Bana Mbezi Beach makelele bana, mimi nimehama Mbezi. Nimehama Mbweni tena huko kuna baridi huko noma, kumbe uwezo wa kulipa pango pale Mbezi Beach yani. Yaani kama anajikosha sherehe. Au kwa mfano labda mtu anaweza kusema kitu, kwa mfano kuna line moja imesema shoga jana nilinoga na wigi lako umetisha, yani mtu kama anajikosha, kumbe hajarudisha ile wigi. Nimesharudi na hoga ila baadaye ndo nitarudisha. Kwa yani mtu kama si niwekeje, lakini hapa nadhani umenielewa.
Harmonize amezidi kupoteza taswira zilizokuwepo kwenye ubongo wetu, ama tunaweza tukasema kwenye fahamu zetu, ya kwamba yamkini Harmonize akawa ni miongoni mwa wasanii ambao walizaniwa wangekuja kuingia kwenye rekodi ya listi ya wasanii ambao walikuja kwa kasi sana wakawa wanafanya vizuri lakini wakaporomoka. Basi Harmonize, kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, jinsi ambavyo tunazidi kupiga hatua kila tunapohesabu tarehe ama kuliona jua pamoja na kuona mwezi, basi Harmonize anakuwa anaingiza rekodi tofauti tofauti katika maisha yake. Hii inaendelea kutupa hamasa na kutuonyesha kabisa ya kwamba unapokuwa na udhubutu, basi kwa namna moja ama nyingine unaweza kufanikiwa sana katika maisha yako. E bana, Harmonize, mimi kilichonifanya niweze kuketi hapa ni kusogezea stories za Harmonize na nikuambie tu ya kwamba Harmonize anazidi kufuta taswira za wengi ambao zilikuwepo kwenye ubongo wao ama kwenye fikra zao na fahamu zao ya kwamba yamkini at the end of the day akaja kuwa ni moja kati ya msanii ambaye ataanguka vibaya sana. Harmonize tunajua safari yake ya mafanikio ambapo aliweza kuianza akakuzwa na lebo ya Wasafi Classic Baby, na yeye mwenyewe yuko proud, anajivunia sana leo, kesho na kesho kutwa huwa tunamsikia, lakini sisi atuzungumzie wasama uliopo kati yake yeye pamoja na mmiliki wa lebo ile ambaye ni Diamond Platnumz. Tuko na story ya Harmonize, tunaendelea kutoa udhubutu na tunatoa yale mengi ambayo yanazidi kuonekana na watu mbalimbali, watu ambao wamepitia mengi katika maisha. Moja kati ya watu ambao tunaona ni wajasiriamali, wana udhubutu wa maisha, wanaendelea kupambana na kufanya mengi ambayo mpaka leo basi yanatufanya sisi tuamini kabisa kwamba tunao vijana na tuna watu wengi sana ambao wana nia ya udhubutu katika mioyo yao na ndani mwao, basi na wanaleta mafanikio, na mafanikio hayo yanaweza kuinua vijana wengine ambao pia tunaona wanafanikiwa kupitia wao. E bana, sasa sisi tunakuja na story ya Harmonize, na leo nimeketi ni kusogezea story nyingi ambazo zimemhusisha Harmonize na kuingia kwenye moja kati ya listi ya wapambanaji ambao hawakukata tamaa, wana nia ya udhubutu na wanazidi kufanya vingi kiukweli katika maisha na katika moja kati ya safari nyingi na maamuzi magumu ambao wamewahi kuchukua. E bana, Harmonize naye ameingia kwenye listi ya vijana wengi ambao waliamua kuchukua maamuzi magumu, ukiachilia mbali harakati za kimaisha, ukiachilia mbali umaskini, ukiachilia mbali kutokufanikiwa, ukiachilia mbali mengi ambayo wameweza kupitia, basi walipokuwa wanaanza mchakato wa kufanikiwa, basi Harmonize kila itwapo leo anazidi kuingia kwenye rekodi ya listi ya vijana ambao walijitahidi na watoto ambao walitoka katika maisha yenye hali duni na mpaka sasa hivi wamefikia hapo walipo, na wameamua, wana udhubutu, wameamua kusimama wenyewe, kujisimamia na kuhakikisha kabisa ya kwamba wanafika hapo walipofika. E bana, mimi namzungumzia Harmonize ambaye yeye kama yeye amekuwa ni funzo na amewafunza wengi na tumejifunza mengi kupitia maisha yake. E bana, moja pia kati ya watu wengi ambao wameweza kuzungumza mengi na watu wazito, media mbalimbali zimeandika mengi sana kuhusiana na mtoto wa Chitoholi kuleta Daimba, machinga wa Kariakoo. Namzungumzia kuhusu kijana wa kijijini kabisa aliweza kuja Dar kutafuta na kigeto chake cha Ukomba Gala. Hasa za mziki zilianza kitambo sana, na bila shaka wale waliomsaidia akajulikana wanastahili heshima sana sana kutoka kwa Harmonize, na yeye mwenyewe kila siku huwa anazungumza, lakini hakuokotwa barabarani, aliomba sana na aliweza kuambatana na akakutana nao na alipambana kiasi cha kutosha kumfanya awe msanii mkubwa. Tena tuna kumbukumbu za waliopita, alipopita yeye, waliopo hata sasa na hawajafika kabisa level za Harmonize. Kuna wasanii wakubwa sana wamepambana, wametoboa, wameweza kusikika, lakini hawajapambana kiasi cha kuweza kumfananisha na Harmonize. Wameishia chini kabisa na tunawasikia leo, kesho na kesho kutwa. Na tukiachilia mbali masuala ya ushabiki, tukiachilia mbali masuala ya chuki, tukiachilia mbali siasa za Kimuziki tuweze tu kukubaliana ya kwamba Harmonize ni jeshi kweli kweli, kwa sababu ya maisha alikotoka, njia alizopita, na hapo ambapo sasa hivi ameweza kutajwa kati ya majina makubwa sana Afrika, na mpaka sasa hivi anazidi kutajwa sio tu kwa bara la Afrika, lakini anazidi kutajwa kwenye mataifa mengine kwa sababu anazidi kufanya vizuri na watu wako proud na Harmonize, wanatamani wamjue zaidi na zaidi. Ule uamuzi wa kuondoka kule alikoondoka, basi tutakuwa tunazungumzia ile lebo B, tunazungumzia WCB. Hatuwezi kufananisha wala hichi kitu hakiwezi kufanywa na mtu tepetepe, unahitaji mtu ngangari kweli kweli. Hebu imagine inakuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kuondoka sehemu ambayo umekulia, yani tukizungumzia kama nyumbani, kuondoka kabisa bila kutegemea chochote kutoka kwa wazazi wako. Basi tunaamini kabisa maamuzi ambayo aliweza kuyafanya Harmonize kiukweli, kwa mtu ambaye ni legelege ni ngumu kabisa. Unahitaji udhubutu, unahitaji kuziba masikio usisikie za wale wanao kuambia mambo mengi sana ambapo watazungumza unaenda kupotea. Unahitaji macho mbele mita 100 kutazama kile unachotaka kufikia na maneno mengine mengi ambayo huwa tuliona hata yalizungumzwa. Ebana we guys, tunakumbuka Harmonize alivyoondoka kwenye lebo ambayo iliweza kumkuza na kumfanya yeye akaweza kuwa ngangari, lakini ungangari akauongeza mwenyewe na ujasiri wa kuondoka kwenye ile lebo. Watu walisema watampa miezi kadhaa tu basi atakuja kupotea kwenye industry, tutamsahau Harmonize ni nani. Watu walizungumza mambo mengi sana, lakini at the end of the day tukaona jinsi ambavyo Harmonize alijitahidi. Harmonize akahakikisha kabisa kwamba haya maneno basi kama ni Mwenyezi Mungu aliweza kumpangia, lakini pia na yeye akahakikisha kabisa kwamba ana haso ili zile bless na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu zibaki pale pale. Lakini ile 2019 watu waliendelea kubeti, na ndicho hicho ambacho nakusogezea. Wakasema tumpe tu muda kidogo, ambapo watu walisema tunampa miezi tu, huyu atapotea. Harmonize huyu hapa yuko mpaka sasa hivi amesimamia Konde Music Worldwide, amesimama na lebo yake kindakindaki, amehakikisha kabisa ya kwamba haiwapi nafasi watu basi kuendelea kumfikiria vile ambavyo walikuwa wanamfikiria. Na ndio maana at the beginning kabisa, kabla sija kusogezea story zaidi, nilikueleza ya kwamba ameondoa taswira za wale wengi ambao walikuwa wakimfikiria ndivyo sivyo, walikuwa na taswira tofauti na Harmonize, lakini sasa hivi amezidi kuwapa watu hamasa na kuwaonyesha kabisa ya kwamba ana kitu ambacho alikuwa anakitaji na bado ana willing ya kufika sehemu fulani ambapo mpaka sasa hivi tunasubiri afike, na tumeona bado anazidi kupambana. Yeye pia anakubalia kwamba hajafika anapotaka, means kwamba kuna sehemu ambayo Harmonize anataka kufika, lakini iko wazi kwamba uamuzi wa kuondoka kule ulikuwa sahihi, na kati ya masomo yanayohitaji kusoma kwenye shule za vitabu vya wapambanaji, hoja yake kubwa katika kuondoka ilikuwa kutaka kujitegemea. Leo hii kama ana fedha kidogo ni zake, kama ana mafanikio kidogo basi ni Harmonize, lakini alikuwa hapatoshi na alikutapisha. Na unajua watu wengi sana hawakutegemea hichi kitu, wengi waliona kama aisee, hii kweli itakuja kufanikiwa, mbona kama Harmonize anazingua? Lakini ni kweli ni jeshi Harmonize, tunamweka moja kati ya machampioni ambao wataingia kwenye listi za wapambanaji wengi ambao walikuja kwa udhubutu. Ni funzo kubwa katika udhubutu, katika kufanya mambo yanayokutisha, lakini kama alivyofanya Harmonize, mengi tuliweza kuweka historia na mengi bado anazidi kufanya. Ubunifu wa yeye kuingia katika uwanja wa taifa na kamba, na katika kusimamia ndoto zake na mengine mengi ambayo ameweza kufanya, udhubutu wa kuwekeza zaidi kwa vijana wenzake na mengine mengi ambayo ameweza kuyafanya Harmonize. Basi tunasema kabisa ya kwamba kila mmoja anatakiwa kutafakari njia ambayo ameipitia Harmonize TZ, na tukajifunza pale ambapo tunapaswa kujifunza kutoka kwa Harmonize, na tunaweza tukasema kabisa ya kwamba Harmonize amejitahidi. Harmonize amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wengi hatukutegemea. Harmonize amepiga hatua, ametutoa kwenye ile fikra potofu tunasema za kuamini kwamba huwezi kupiga hatua basi unapoamua kuondoka na kujitegemea. Kwani ukishamaliza kuijua tete, ukishatembea, basi lazima uamke uende ukajitafutie na wewe japo kidogo. Lakini kuishilia hapo, Harmonize ameweza kupata award ya 2020 kama Consumer Choice Award.
Ambaye anaweza kuipresent Sayona Twist akiwa kama ambassador, ameweza kupata na ameweza kupewa hiyo award, ambapo basi inawakilishwa kuanzia tarehe 13 Disemba 2020 mpaka tena itakapofika Disemba nyingine, ambapo tutaona awards nyingine ambazo zitaweza kutolewa na Sayona Twist. Ni moja pia kati ya mtu ambaye ameweza kuipata award Harmonize kama Consumer Choice Award, akiwa pia vile vile kama ambassador ambaye anazidi kujitahidi zaidi katika kubrandi, moja pia kati ya kitu ambacho kinamuingizia mchongo hapa town. E bana, hiyo ndio moja kati ya story kubwa, tunasema ile story konki ambayo watu wengi sana walikuwa hawajui mengi, na mimi nimekusogezea nikikueleza ya kwamba udhubutu katika maisha yako basi una thamani ya hali ya juu na unakuwa ni miongoni mwa machampion. Tukiwa tunazungumzia champion, hakikisha kabisa ya kwamba ulishawahi kufanya maamuzi magumu ambayo yalikufanya wewe uweze kufanya ili uumie, lakini uhakikishe kabisa ya kwamba una make your better tomorrow. Mimi ni Tatiana wako na unafanya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini una subscribe na kutano notification. Hii inakufanya wewe uwe kwanza kabisa kuhabarika na mastori na update mbalimbali. Bye bye.